Niaje, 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 niaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Tanasha Donna Oketch.
Mama NJ.
Mama NJ bwana, baada ya kuona kwamba mambo mitandaoni yamekuwa ni mengi sana, watu wanamsema vitu vingi sana, mara wamekimbia deni, wengine wanasema kwamba ameshindwa kwenda kwenye makubaliano aliyoyafanya, amefanya surgery na kampuni, lakini mwisho wa siku amekubaliana kwamba atakuwa anawaposti hiyo kampuni kwenye akaunti yake Instagram, lakini hajafanya hivyo.
Sawa sawa.
Watu wakasema Tanasha why anafanya vile?
Okay.
Tanasha kwa nini anafanya vile? Watu wakasema kwamba haya jamani, hata Wema Sepetu alishagawahi kuyafanya, amependezeshwa, amekuwa na wowowo, amekuwa na hips, lakini mwisho wa siku hajaposti, ameenda nje ya makubaliano.
Okay. Ameenda nje ya makubaliano. Sawa.
Sasa Tanasha bwana amekuja kuwajibu
Wale wote ambao mnaeneza uvumi.
wale wote ambao mnaeneza huo uvumi.
Okay. Yeah, kwa sababu unakuta sometime mi napenda sana kuamini mhusika mwenyewe akiongea kitu, lakini sio hizi za mitandaoni. Huyu kasema hivi, huyu kasema kile. Unajua mtu akija kusema mwenyewe kwamba bana hii ni 1 2 3. Ikitokea hiki na hiki na hiki, hapo naweza kusema kwamba okay, kumbe ni kweli.
Lakini hata uliamini, ulikuwa unasema kabisa hapa kwamba bwana
Unajua pia inabidi tu kwa mara ya kwanza pale, kwa sababu tulikuwa tujapata kile kitu ambacho Tanasha naye kasema hiki.
Tanasha inabidi afanye.
Tanasha naye amesema baada ya kusikia hiki na hiki kimeongelewa, Tanasha amekuja kujibu hiki. Umeona, huenda sasa inabidi tuamini kwa yule mhusika, kwa sababu tukiona amekamatwa yuko mahakamani, si ukapelekwa, ni kwa sababu ya kile kitu tuna confirm ni lawyer.
Ndio maana sasa anasema kwamba yule mwenye kampuni ni mwanasheria,
Kwa hiyo manake uhakika kumkamata, kumfungulia mashtaka upo kama endapo Tanasha hato clear, hatolipa deni. Kwa hiyo tukiona ni kimya, tunaweza kaona kalipa hela, au unaweza hata sivyo, anaweza kaja ameamua kuja kutoa hoja, kujidefense kwamba wanamsingizia watu wanaongea vitu ambavyo sio, baada ya kulipa deni. Yote inawezekana. Sema acha ni kwa sababu nimelipa, nimeclear pesa ambayo nilikuwa nataka wanadai, sasa inabidi niandike hivi kuaminisha kwamba alikuwa ananisingizia. Alafu mnashangaa hatuoni kitu chochote. Huenda hata Wema Sepetu pia alilipa pesa kimya kimya ikaisha, ndio maana ikakaa kimya, kwa sababu kama kweli mlikuwa mnamdai pesa, kwa nini mpaka sasa tuone wapotezeki hivyo?
wapotezee kimya.
Yani mnamuogopa nini? Umeona? Kwa kama hadi mmefikia mpaka point ya kumwanika mtandaoni, manake mnamdai pesa, takiwa alipe. Huenda Wema naye alisema kwamba taibika hapa, nilipe pesa, akabidi alipe, maisha yakaendelea mengine kama kawaida. Kwa hiyo huenda pia na Tanasha kalipa pesa, ndio maana amepata ujasiri wa kuja kuongea hivi hiki kitendo kwamba kina kera.
Tanasha bwana amekuja na kuposti kwenye story yake kwamba pale ambapo wanagundua au pale ambapo wamegundua kwamba bwana chuki haifanyi kazi, basi wanaanza kueneza uongo.
Okay. Kwamba watu ambao mnamchukia Tanasha, yani mnajaribu kutengeneza kitu fulani, lakini mnamchukia, lakini bado mtu anaendelea kufanikiwa, anaendelea kutoboa. Sasa tufanyeje kumchafua huyu, kwa sababu anazidi kama kutushinda hivi nguvu? Waanza kusambaza uongo. Waanza kusambaza uongo ili aonekane mtu wa ajabu ajabu. Tanasha Donna Oketch, maisha hayako hivyo jamani. Hamtofanikiwa. Kama nyie mnaamua kunizushia maneno kwa sababu mmejua nimewashinda. Mtu mwenye Mungu siku zote huwa hapambani sana. Mapambano yake anamkabidhi Mwenyezi Mungu, afu ndo mpambane naye. Kwa sababu asivyo labda mnamchafua, Tanasha akafanya hiki na hiki na hiki, mnajaribu kwenda hata kwa waganga kumshusha, lakini mnashindwa. Hivi na nini huyu? Mnajaribu kufanya hiki na hiki labda atashuka, lakini bado anasimama. Mnajaribu kufanya hiki, mnasema sasa hapo tunafanya, tunatafuta story nyingine ambayo inaweza ikamchafua ikamharibu. Wameingiza kitu kingine.
Binadamu wabaya sana.
Ndio binadamu alivyo yani. Unaweza ukawa unaishi sehemu unahisi mimi mbona mimi naishi peace, kumbe kuna watu ambao watu ni maadui zako wengi, ila tu sema Mwenyezi Mungu anakupambania wewe. Yani wewe hujui kama una maadui, lakini Mwenyezi Mungu anakupambania uweze kuwa safe, unajua. Kwa hiyo sometimes wakisha kushindwa sasa ndio watafutaga plan B, sasa tunafanyaje kumchafua huyu? Wanakuja sana taarifa za uongo, stories za kuunda unda tu, mara Tanasha kaachika, mara Tanasha kafanya kineki, ili kuonekana ndio yule mtu ni wa ajabu ajabu, aweze kuonekana kwa jamii ni mtu wa ovyo. Kwa sababu kama utaonekana umedhulumu, Tanasha ni mtu mkubwa, ana jina kubwa, afu isemekane kazulumu watu pesa. Kuna makampuni yanaweza kusema kwamba kumbe ana tabia hii, kumbe waga ana tabia ajabu ajabu hivi, mbona amedhulumu mtu fulani, mbona afu sio mara ya kwanza, nishasikia kama ashadhulumu mpaka watu wa saluni, sio watu wa makeup. Kwa hiyo anaweza kukosa hadi michongo mingine kwamba yule mtu kwamba ipo siku tutamwamini halafu anakuja tufanyie kitu kibaya, sisi tupate hasara kwenye kampuni yetu. Kwa hiyo sio kumpa kazi. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa Tiwa Savage baada ya video kusambaa, aliweza ku endorsement, watu walikuwa makampuni ambao wanafanya kazi wakajitoa, makampuni kama manne. Sasa maana yake ni vitu ambavyo kuonekana huyu mtu ni ajabu ajabu. Kuona Tanasha pia watu wanazusha, wanaleta uongo ili kuweza kumharibia.
Inaweza kumharibia kwenye kampuni.
Ya, inamharibia kwa sababu hakuna kampuni ambayo inataka kufanya kazi na mtu ambaye ni mjuaji mjuaji, kwamba mtu huyu ana tabia hii.
Tapeli.
Sasa sisi kufanya naye kazi afu ana skendo hizi, inaonekana sisi pia tunafanya kazi hizo za utapetapeli, uongo uongo, udhulumaji. Kwa hiyo hatuwezi kufanya na mtu kama huyu, kufanya kazi na mtu kama huyu. Next time unakosa endorsements, unakosa nini, vitu kama vile. Kwa hiyo Tanasha ameamua kujisafisha kwamba pale watu wanapoamua, wanapoona wanakuenezea chuki, mambo ya kipuzi, mambo ya uongo, wakiona zimeshindwa, wanasema tunamfanya sasa mwanamke. Tumemshinda kwa njia hii, tutumie njia ipi iweze kumuwini, tuweze kumshinda na sisi. Kwa hiyo ndo wanatafuta uanze kueneza uongo ambao hauna maana.
Mambo ni mazito sasa, lakini uongo sometimes huo unaelekea kwenye ukweli, kwa sababu watu wanaonesha Tanasha anamDM mtu na Tanasha kitu ambacho anakiulizia ndo kinachoongelewa, unachanganyikiwa.
Okay. Na hapo ndo nakuwa pamoto kwamba sasa kwamba na zile
Kwa sababu kama ile DM ya Tanasha kabisa iliyovuja, anasema Risper, how are you?
Hope you're fine.
Hope you're good. Alafu anasema kwamba do you have WhatsApp number?
So I can reach there tu ni nini?
Sasa jamani, unaona hii
Kwamba haya mawasiliano kabisa yapo wanafanya, lakini huwezi jua, lakini huenda ni kweli alimcheki huyo Risper back the days huko nyuma kabla hajaenda kufanya surgery, lakini sasa yale masharti ambayo alikuwa amekubaliana mwanzoni, alibidi aenda akageuza akasema kwamba sasa mimi jamani, mimi sitoweza kuposti kwa sababu ya kile inabidi tu niwape pesa. Akatoa pesa, Risper hajui, umeona? Kwa hiyo Risper hajui kama Tanasha alilipa pesa, na yeye ameamua kuleta taarifa zile za mwanzo kipindi kile ndo wanafanya communication ya Tanasha vitu kama vile, lakini Tanasha kumbe aligoma kuposti kwa sababu akaona kwamba itakuwa jao, acha tu nipe pesa, akawa amelipa. Umeona? Sasa huwezi jua, Risper hajui, ndio maana kama kuleta taarifa Tanasha asema kwamba ni uongo. Kipi tuchukue cha nani, tuamini cha Risper au tuamini cha mhusika?
kwamba labda kampuni ndo limemgeuka, kwamba kampuni alilipa alafu bado asili anataka kutangaziwa.
Alafu wanataka tena kutangaziwa, huenda hivyo, yote inawezekana. Kwa hiyo Tanasha tutabidi tumwamini nani sasa, Risper aliyechekiwa na Tanasha Donna Oketch au tumwamini Tanasha Donna Oketch ambaye yeye ndio aliyefanyiwa BBL? Tumwamini nani?
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tapita nazo daily.